Tabiri nchi ya Kenya. Nabii Isaya alitabiri nchi ya Kenya itatumika siku za mwisho, itatumika siku za mwisho kuleta ukombozi kwa wanadamu wote, kuleta ukombozi kwa wanadamu wote. Nendeni wajumbe wepesi kwenye vyombo vya manyasi, tena juu ya maji. Nendeni wajumbe wepesi kwenye vyombo vya manyasi, tena juu ya maji.
Ole wa nchi ya mabawa, ole wa nchi ya Kenya iliyoko mbali sana kupita mito ya Kushi, iliyoko mbali sana kupita mito ya Ethiopia.
Bendera ikiwekwa, nanyi mtaona, wakipiga tarumbeta, nanyi sikizeni. Bendera ikiwekwa, nanyi mtaona, wakipiga tarumbeta, nanyi sikizeni. Ni siku za mwisho, Mungu anarudi. Ni siku za mwisho, dunia inaisha.
Ole wa nchi ya mabawa, ole wa nchi ya Kenya iliyoko mbali sana kupita mito ya Kushi, iliyoko mbali sana kupita mito ya Ethiopia.
Naye Yohana pia katabiri siku za mwisho ni za hatari. Naye Yohana pia katabiri siku za mwisho zitakuwa za hatari. Kristo mataifa atatokeza kwenye nchi ya mabawa.
Ole wa nchi ya mabawa, ole wa nchi ya Kenya iliyoko mbali sana kupita mito ya Kushi, iliyoko mbali sana kupita mito ya Ethiopia.
Ninataka kuzungumzia kitabu cha Isaya mlango wa 18 kama jinsi alivyotabiri Isaya. Ole wa nchi ya uvumi wa mabawa, yaani nchi ya Kenya, ya kwamba Kristo wa mataifa atatokeza kwenye nchi hiyo, nayo itatumika kuleta ukombozi kwa wanadamu wote. Na baada ya hapo ndipo mwisho wa dunia utakapokuja. Wakasema ya kwamba bendera ikiinuliwa milimani, nanyi mtaiona, na wakipiga tarumbeta, nanyi sikizeni, maana mwisho umefika, unyakuo wanadamu umefika. Kenya ni nchi ya agano itakayomtoa Kristo, naye Kristo baada ya Injili atafia Marekani kwenye mji mkuu wa New York, kama ielezavyo Ufunuo wa Yohana mlango wa 11. Namshukuru Mungu kwa siri hii, na ipate kukufumbua macho uliko, ukajiandae na kutubu, maana mwisho wa wanadamu umefika. Dalili zote yaliyotabiriwa yametimia. Jiweke tayari.